Kwanza ni malengo mawili. Jambo la kwanza, unakatanishwa na watu tofauti tofauti ambao wana changamoto sawa sawa na ya kwako, ambao wako serious kuitatua hiyo changamoto. Hilo ndo lengo la kwanza. Ukikutanishwa na watu hao ambao mindset yao ipo positive, yani iko chanya, maanake mindset yao, akili yao wako tayari kupona sukari automatic. Hata kama wewe ushakata tamaa, haya mazingira ya live yatakuathiri na utajua kumbe na mimi naweza kupona sukari. Hilo ndo lengo la kwanza. Lengo la pili, kuhudhuria hizi live za kila siku saa 3 kamili usiku mpaka saa 4 kamili usiku. Maanake mchana mambo yote yaliyokufika, yamekukera, yamekukwaza, tukiingia katika hii live uyasahau na ulale ukiwa huru. Hili ndo lengo la pili la live ambalo ndo muhimu kuliko hata dawa yoyote unayomeza, kwa sababu kama umeamua kupona sukari lakini akili yako ikawa haijapona, basi elewa huwezi kupona sukari. Na hii sio sukari tu, jambo lolote lile. Kama umeamua unataka kupona halafu hujapona akili, basi huwezi kupona. For example, katika mahusiano mwenzako kakuacha au umeamua wewe kumuacha, lakini huja move on, maanake wewe hujamtoa ndani ya akili yako. Hii inamaanisha kuwa wewe ndiye utakayepata tabu, sio yeye, kwa sababu wewe bado utakuwa akili yako haijapona. Nadhani hili nimefahamika, nimefahamika hili.
Umefahamika, dokta.
Good. Sasa hili ndo
Tumekuelewa vizuri, tumekuelewa vizuri dokta.
good. So na katika live huwa tunazungumzia mambo tofauti, lakini mara nyingi inategemea, kwa sababu nina kawaida ya kuwapigia watu simu mimi, nawasiliana nao, wengine wanaotaka, wengine nawashtukizia like that. Sasa kuna mambo mengi huwa nayapata baada ya mimi na wao kuongea. Kuna mambo ambayo yanakuwa ni mazito, wale yanakuwa kama ni representer. So huwa katika hii live tunayajadili na tunatafutia ufumbuzi wake, alimradi utakapolala leo na kesho iwe vitu viwili tofauti, mpaka Mwenyezi Mungu akuondoshee hili tatizo la sukari. Na kama leo ni siku ya dada yetu ambaye anaitwa mama yetu Bi Halima, ataeleza leo lolote tangu alipopata tatizo lake la sukari, ilikuwaje mpaka akapata sukari, then alipolipata lile tatizo la sukari alijifeel vipi ndani ya nafsi yake, alijiambia maneno gani, akapambana vipi na tatizo lake la sukari, akafanikiwa vipi kabla hajakutana na sisi, na kwa nini akaamua kujiunga na sisi, kwa nini baada ya kuingia katika 4 day challenge ile ya free, kwa nini akaamua kuingia katika 7 day challenge na hatima yake sasa hivi iko vipi? So naomba tumpe yeye nafasi, na tunachohitajika sote tuzime mic zetu ili sauti iweze kutoka vizuri na kila mmoja aweze kumsikia. Then tutatoa nafasi ya maswali na kila mmoja atakuwa na uwezo wa kumuuliza swali lolote utakalojisikia, ikiwa linakukwaza we mwenyewe binafsi, pengine wewe unajiuliza kila siku upate majibu, unaweza ukamuuliza yeye. Then pengine una swali lakini unajua fika mama yetu Bi Halima hana jibu, unaweza ukauliza. Mna madaktari tofauti tofauti humu ndani, ukiachana mimi Dr. Masudi, unaweza ukauliza ukajibiwa, lakini vile vile anaweza akakujibu mwingine yoyote humo ambaye pengine hilo jambo yeye tayari ana experience nalo. So tunampa nafasi ya aongee lolote. After that tutatoa nafasi ya maswali, tutatoa nafasi ya mchango mpaka itakapofika saa 4 kamili. Mamangu Bi Halima, nadhani umehudhuria hapa, namwangalia
Nipo,
upo, si ndio?
nipo dokta, nipo.
Habari za jioni, habari za jioni.
Nzuri nzuri zako.
Umeshindaje leo hii?
Namshukuru Allah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Katika dua zako leo hii umetukumbuka?
Sana tu.
Okay, mimi nadhani nikukaribishe. Karibu, naomba tuelezee tatizo lako la sukari, mwaka gani umepata, umri wako, umepambana vipi kabla hujakutana na sisi, na baada ya kukutana na sisi maendeleo yako yakoje? You are welcome.
Okay, inshallah. Bismillah. Kwanza habari za jioni nyote wana group humo.
Nzuri nzuri, kwa niaba ya wana group.
Haya, mimi umri wangu sasa, kwa sasa na miaka 58. Nilipata sukari miaka 3 iliyopita.
Ulikuwa ni mwezi wa pili mwishoni 2022. Nilipoanza sukari yangu ilikuwa inasoma 12.4. Siku ya kwanza kuigundua ilikuwa ni 12.4. Na siku hiyo daktari akanambia niende tena kama siku mbili tatu nipime. Nikaendelea kupima, na kwenye siku mbili siku tatu zile nilizokwenda kupima zote zile majibu yalikuja hiyo hiyo 12.3, .4. Kwa hiyo ikathibitika pale, daktari akanithibitishia kwamba tayari weye ni mgonjwa wa sukari. Kwa hiyo kubwa alilotaka yeye pale aliniambia niandikie dawa, nianze kutumia dawa. Lakini mimi mwenyewe nikamwambia siwezi kutumia dawa kwa sasa hivi, subiri kwanza. Kwa hiyo nikaanza kujipambania. Kuanzia hapo nikaanza kujipambania mwenyewe. Yule kakwambia hivi, huyu kakwambia hivi, nimo nafanya. Kama mwingine akaanza kusema tumia mabamia. Kwa hiyo nikawa naroweka bamia na kunywa. Nauliza sasa, bamia hizi zitanitibu moja kwa moja tatizo langu au vipi? Ah, inakuwa inashusha. Haya basi, nikaendelea hivyo hivyo, inashusha, lakini dawa ya kuponesha hasa sijaipata. Nikaendelea hivyo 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 mpaka nikaja nikapata tena, nikapata dawa nyingine, nikaambiwa nitumie zile simbi ambazo naziroweka na maji ya limau unakunywa. Pia niliomba Mungu hiyo nikanywa, kweli inashuka, lakini sio ya kuhama, inashuka tu alafu inarudi pale pale, ukiacha inarudi. Na vyakula bado nilikuwa natumia vyakula kama kawaida kwa kweli. Basi niliendelea hivyo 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 hivyo, nikiangalia kwenye nini hii, kwenye simu nikipata magrupu humo naangalia, lakini kwa kweli nilikuwa ni kila grupu nalolitizama kwa kweli naona rohoni mwangu ilikuwa halijaniambia kwamba nijiunge, kusema ukweli. Kwa hiyo niliona magrupu mengi ya nini hii ya sukari, wagonjwa wa sukari, lakini sijawahi kujiunga na grupu. Nikaendelea tu hivyo hivyo. Yule anakwambia tumia dawa hii, lakini nikiuliza mara nyingi nikiuliza hiyo dawa nitakayokuitumia mimi itanitibu ama itanishusha? Haitashusha. Kwa hiyo nilikuwa sipendi kutumia dawa kusema ukweli. Nikamwambia mimi nataka dawa itakayoniondosha sasa sukari. Na nilikuwa naamini kwamba iko siku sukari itapoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe katuambia kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Kwa hiyo nilikuwa naamini hivyo, na nilikuwa siko kabisa kwamba labda wazee wana sukari na mimi niwe na sukari. Mie hilo lilikuwa kwangu haliko. Nao wazee wangu wengine walikuwa nayo sukari, lakini mie kwangu ilikuwa sivyo hivyo kwamba nimerithi. Nilijua ni mie mwenyewe tu nimeipata ile sukari kutokana na mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo iko siku nitapoa. Nimekwenda hivyo hadi mwaka jana mwezi wa Novemba nikaanza kujiwekea miko rasmi, maanake huko nyuma nilikuwa napunguza tu wanga, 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 usile sukari kabisa, wanga usitumie, nini, punguza wanga na punguza. Lakini mwezi wa Novemba nilianza kujiwekea hiyo miko kabisa kabisa, situmii wanga. Nikaanza kuacha wanga, lakini sikuendelea nayo kwa sababu mwezi wa Disemba mwanzoni nikaondoka, nikapata safari kidogo kule nilikokuwa, ikawa ni shida kidogo kuweka miko ile ugenini. Kwa hiyo nikashindwa ile kuweka miko moja kwa moja, lakini nilikuwa napunguza vyakula vingine. Sikubali kula sukari, ndo nilikuwa sili kabisa, lakini wanga nilikuwa napunguza na kula kidogo kidogo, siwezi kuacha moja kwa moja. Mwezi wa Disemba, ndani ya huo mwezi wa Disemba ndo nilipokutana na hii, nilipokuona wewe, nikajiunga na ile 4 day challenge kwa ndani ya mwezi wa Disemba. Nimesahau ni tarehe ngapi, lakini kwenye tarehe 10 na nadhani Nilijiunga na 4 Day Challenge, nikaendelea na 4 Day Challenge hadi tarehe 1 ndio nilipojiunga rasmi na 7 Day Challenge. Kwa kweli nilipojiunga na 7 Day Challenge, nadhani nilijiunga, we mwenyewe ulinipigia simu ukanitaka nijiunge na ile 7 Day Challenge na nichukue kirutubisho, na sikupinga kwa sababu nilihisi kwamba hii grupu kwa namna moja ama nyingine nilihisi kama kuna mafanikio fulani vile. Kwanza na niliona kwamba hizo grupu nyingine nilizoziona zote sijaona kwamba kuna daktari anakuwa anaweka labda live kama hivyo. Nilikuwa naangalia angalia nikawa sijaona. Kwa hiyo nikasema hii labda pengine nitasoma. Nilikuwa na yakini kwa kweli, nikasema hii nitasoma na nitaelewa na nategemea humu ndo nitakamofanikiwa. Kwa hiyo nilijiunga na 7 Day Challenge tarehe 1 Januari, na ndo nilipoanza rasmi kuacha wanga na sukari na mambo mengine yote yanayopandisha moja kwa moja tarehe hiyo 1 Disemba hadi tarehe 11 Februari, tarehe 11 Februari, tarehe 11 ile ile Januari nilianza kutumia kirutubisho. Nikaanza kutumia kirutubisho, alhamdulillah, nikaendelea na miko ile na nikajitahidi, wanga situmii, sukari situmii, kila ninachokiona nikikila na kinanipandisha sukari naacha. Kwa kweli bidii nilipitisha alhamdulillah hadi kufikia mwezi huu tarehe ngapi? Tarehe 10 ndio nilienda tena, nilienda hospitali nikaenda kucheki hicho kipimo cha HbA1c na nikapata matokeo hayo kwamba sukari yangu kwa sasa iko normal, lakini na bado nipo naendelea na miko yangu. Kwa ufupi, maelezo yangu ni hayo, Dr. Masudi na wana group wote.
Okay, hongera sana mama yetu Halima kwa jitihada zako, maanake umeanza kuchukua tahadhari kabla hata hujakutana na sisi. Kwanza kujiwekea miko Novemba, hali yako ukaja kukutana na sisi Disemba, na the end ukaamua kujiunga na program ya kulipia Januari mosi. So ni jambo ambalo unastahiki kupewa hongera. So sitaki kuongeza langu lolote kutokana na maelezo yako haya yenye kujitosheleza, lakini huenda wenzetu wakakuwa na maswali. So yoyote mwenye swali anaweza kunyoosha mkono au kufungua mic ili akaweza kuuliza swali lake.
Inshallah.
Kwa wale wageni kuuliza swali, chini ya simu yako kuna kamera, kuna mic, kuna mkono, kuna kidude chekundu cha kukatia. Please gusa hiyo mic, itafunguka, tutakuruhusu. Ukigusa mkono kama hapa mimi hapa nimegusa mkono, utauona katika nini yangu pana mkono hapo, manake nimenyoosha mkono. Manake na ukinyoosha mkono nitakwambia nyanyua, nitakutaja kwa jina ili uweze kuongea chochote. Huwezi kusema hivyo, kuna sehemu ya message, unaweza ukaandika message. Kuna vidude vitatu, ukigusa hivyo vidude vitatu kuna sehemu imeandikwa in call message, unaweza ukatuma message yako na sisi tukaiona. Swali lako ukiandika huko tutalisoma ili dada yetu Halima aweze kulijibu hilo swali. Tuanze na kaka yetu Juma. Kakangu Juma, karibu. Ushanyosha mkono, bado kufungua mic. Hapo hapo penye mkono pana mic. Unaweza ukanyoosha mkono mtu yoyote, unaweza kunyoosha mtu yoyote mkono ili akapata kuuliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za jioni kakangu.
Alhamdulillah, nashukuru.
Alhamdulillah. Karibu.
Yaani, mimi
Nadhani leo siku yako ya mwanzo kuhudhuria live.
leo ndio siku ya mwanzo kupiga kwenye live hii
Hongera sana.
na nimesikia maelezo marefu ya bibi huyu,
Aha.
historia yake. Kwa kweli anastahili sifa.
Mashallah.
Mimi labda ningetaka kujua tu hichi kirutubisho hichi kinapatikana vipi na huwa kinauzwa au vipi? Naomba maelezo daktari.
Haya, okay, hili swali moja kwa moja liko kwangu. Sisi tunatoa virutubisho vya aina mbili, ambao kuna kirutubisho kinaitwa Mayo Magic na kuna kirutubisho kinaitwa Moyo Safi. Kirutubisho cha Mayo Magic hatuuzi. Hichi tunawapa watu walioingia katika program tu ya 7 Day Challenge. Mtu akiingia huko, hichi kirutubisho huwa tunampa free of charge, bure, lakini gharama yake kipindi tulipokuwa tukivitoa hivi, kabla hatujaanzisha program ya 7 Day Challenge, tulikuwa tukivitoa kwa gharama ya 450,000. Lakini tangu tulipoanzisha program ya 7 Day Challenge tukakistopisha kukitoa. Maanake wale wanafunzi wanaoingia katika hii program ya 7 Day Challenge ya siku 90, hichi huwa tunawapa free kama ni zawadi yao. Lakini kuna kirutubisho kinaitwa Moyo Safi, hivi ndo tunaviuza na hivi gharama yake inakuwa ni 400,000. Kakangu Juma, nimekujibu swali lako?
Nimekufahamu isipokuwa labda kuingia kwenye hii 7 day ndio unapata hicho kiburudisho nafikiri free. Sasa tunaingia ingia vipi hiyo 7 day challenge?
Haya, yani katika grupu lolote likiwa jipya katika 7 Day Challenge, jinsi ya kuingia huwa tunatoa ofa, na hii program gharama yake ni 1.5 million, lakini ofa tunayotoa 400,000 kwa grupu lolote. Ofa yao ya mwanzo inakuwa ni hivyo. Baada ya hapo huwa tunazuia ofa, maana yake aidha tutatoa ofa nyingine pengine 500,000, 600,000, 700,000, inategemea, au mtu kama ana haraka analipia 1.5 million anaingia. Sasa sijajua grupu lako wewe, grupu lako limeanza vipi?
Mimi sijajua kwamba ile grupu kuna mgawanyiko, sijajua bado.
Una magrupu mengi bila shaka.
Grupu ni hilo ambalo limejiunga na wewe, sasa sijui kama lina mgawanyiko.
Grupu lako linaitwa limeandikwa vipi?
Hiyo nitapata wapi hilo jina hilo?
Kuna grupu linaitwa 38 R Reviver, yani zile namba za mwanzo. Grupu lako lina namba gani?
Naona Revival
Lina namba ngapi grupu lako? Namba ya mwanzo.
wallahi sijaizingatia, lakini neno revival, neno revival hivyo
Haya, basi anyway, namba yangu si unayo?
na
Namba yangu si unayo?
naam,
Utanitumia message alafu mimi nitajua grupu lako ni lipi.
asante sana Sheikh.
Unaweza ukanitumia message hata sasa hivi kabla hata live kumaliza. Okay, kuna mwingine F hapa alinyoosha mkono. F.
Yes, Dr. Masud, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana kaka. Kaka, nilikuwa na kusikiliza unavyofafanulia ya hizo virutubisho hasa iko cha pili. Mimi niko group namba 39 R nakimbizana na 4 days challenge na naamini inshallah, inshallah kwa jinsi ambavyo ninatamani ninaamini nitashinda.
Yeah, good. Mashallah.
Nilitaka kujua lini natakiwa kuanza, ni baada ya hii 4 days challenge ndio natakiwa kuanza kirutubisho cha pili au utaratibu tu wa hivi virutubisho, wapi natakiwa nianzie wapi? Je, natakiwa nifike wapi? Nakumbuka mwanzoni nilikusikia ukisema unatamani kuona progress kwanza ya mtu ili kuweza kujua kama kongosho lake linafanya kazi kabla hajaingia kwenye virutubisho. Sasa na ehe, mhm,
Yeah, good. Kwanza nikupe hongera, group lako bado hatujatoa ofa. Kwa maana kwa kuhusu hili hongera.
sawa sawa,
Na kwa vile hatujatoa ofa, unaweza kuingia katika program hata leo kwa sababu nyewe hamjatolewa ofa.
nakushukuru. Mhm. Aha, sawa sawa.
Yeah, ni hivyo.
No, nilikuwa naulizia kuhusu utaratibu huo wa kwamba je, ni mpaka baada ya kwamba umeniona nafanya progress fulani ndo ninaweza nikapata kirutubisho, kwa sababu nakumbuka sentensi yako nilikusikia ukisema kwamba kirutubisho ni vizuri ukaanza kukitumia baada ya kuwa nyinyi mmeona kuna progress fulani naifanya na tumedetermine kwamba kongosho langu labda bado ni lina uwezo wa kurudi vizuri likiwa linafanya kazi au vinginevyo.
Ya, utaratibu upo hivi. Kwanza hatukuingizi katika 7 day challenge ikiwa 4 day challenge imekushinda.
Mhm.
Maana yake hutumi ripoti, hatuoni ile progress yako huku katika free tu hatuoni. Maana yake sisi itatuia vigumu kukuamini wewe kuwa unaweza kufuata mipangilio yote ambayo sisi tunahitaji kukusimamia. Then kirutubisho unapewa baada ya kuingia katika 7 day challenge, na ukiingia katika 7 day challenge unapewa kirutubisho sukari yako ikiwa chini ya 4, yani chini ya 5, kuanzia 4.9 kushuka chini. Hapo ndo unapewa kirutubisho. Maana yake tunakupa kirutubisho hali ya kuwa katika damu yako sukari takriban yote haimo tena, na tunakupa kirutubisho kikafanya kazi ya kutibu kongosho na kuondoa zile sumu zilizobaki tu ikiwemo oxidant na sumu nyingine, zile insulin resistance.
Asante sana kwa ufafanuzi mzuri, nimekuelewa.
Shukran, shukran, afwan. Kakaangu Juma, naomba ushushe mkono ili tuweze kuwapisha wengine. Tunahitaji swali, ikienda swali direct kwa mama yetu Halima itakuwa vizuri. Rehema Mtingwa, karibu. Rehema, halafu tutaenda kwa Jane. Rehema, karibu. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Nilikuwa nataka nimuulize mama yangu Halima kwamba hiyo miaka 3, je, alishaanza kutumia dawa au hajatumia dawa yoyote baada alivyogundulika kuwa na sukari?
Asante dada Rehema, nilieleza labda hukusikia, nilisema mimi sikuwahi kutumia dawa yoyote ya hospitali.
Okay, mic ya mama yetu Rehema inanguruma, lakini swali lake umelijibu sahihi, lakini anataka ufafanuzi. Hujatumia dawa za hospitali, it is okay. Je, hakukuwa na dawa nyingine, for example iliyo Simbi uliosema umetumia? Je, hakukuwa na dawa nyingine nje ya hiyo, ukiachana na mabamia kama ulivyosema?
Hakuna dawa nyingine yoyote niliyotumia.
Okay, wonderful.
Labda kwa kuongezea hapo Mama Halima, dada Halima, hiyo kipimo chako cha miezi 3 kilisoma ngapi?
Naam. 5.2.
Aha, asante.
Dadangu Natu, kipimo chako cha HbA1c ni kizuri zaidi kuliko cha mama yetu Halima. Kweli uongo?
Sana sana.
Ah, ni kweli, ni kweli, lakini ni kutia bidii tu, kinaweza kufika hapo hapo kilipofika changu au kushuka zaidi kwa dada Halima.
Ya, kipimo chako cha asubuhi unachopima just ni attention tu ya kile kipimo.
Namtia moyo tu.
Unataka tena sukari yako isome 4, ndo maana haishuki.
Ah, sawa, ndio basi, nitaondoa tension.
Okay. Okay, ondoa attention tu. Juma karibu.
Mungu anijalie.
Kakangu Juma. Kakangu Juma amefungua mmoja Juma kanyosha mkono, mmoja kafungua mic. Mmeruhusu yoyote atakayeongea, you are welcome. Haya, okay. F karibu. F karibu, uulize swali. Fungua mic yako tafadhali uweze kuuliza swali.
Sasa nauliza swali direct sasa kwa dada Halima, kwa sababu lile la kwanza niliuliza ni kutokana na maswali ambayo yalikuwa yameulizwa mwanzo.
Okay, karibu.
Dada yangu Halima, kwanza nikupongeze, kupongeze sana kwa hatua ambazo ulizifanya na kuzipitia.
Asante.
Swali langu mimi ni kidogo jepesi. Ulipogundua kwamba una sukari, kipimo chako cha miezi 3 kilisomaje? Namba moja. Namba mbili, nilitaka kujua pale ambapo ulikuwa unatumia tiba mbadala zingine na ulipoona matokeo hayako vile ambavyo wewe unategemea, nini kichwani kwako kilikuwa kinakuumiza, kwamba ulikuwa unafikiria nini? Kwa sababu nahisi pengine labda na mimi ndicho ninachokifikiria, maana na mimi nimekataa kutumia dawa za hospitali na nimejikuta nimeangukia huku nikiamini kwamba Kuna kitu cha ziada ninakiona kwenye magrupu haya na pengine ndio mafanikio ambayo nayategemea kuyafikia. Nataka nione nini kilikuwa kichwani kwako ulichokuwa unakifikiria. Asante.
Asante sana. Kwanza nilipogundua kwamba nina sukari sikuwahi kupima hicho kipimo cha HbA1c, sikuwahi kupima, ndo kwanza ni mara yangu ya kwanza hivi nilivyopima mara hii. Kuhusu tiba mbadala nilipokuwa nikitumia na nikaona haina, yani haifikii yale malengo niliyokuwa nayo, niliona niachane nayo. Lakini kuachana nayo nilijua sio mwisho wa safari yangu. Nilijua safari yangu bado inaendelea na nitapambana kwa namna moja ama nyingine, na ndio namna moja na namna nyingine niliyopambana nayo ni mpaka hapo nilipofika nikajiunga na 4 Day Challenge na kufikia hatua hii ya leo.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo na wewe nakuhusia tu kwamba usichoke kupambania hilo. Na hapa naona umefika mahala sahihi.
Asante dadangu.
Kwa hiyo jitahidi tu, usivunjike moyo.
Inshallah. Asante.
Endelea. Tutafika tu inshallah.
Inshallah.
Okay, asante, asante kaka yetu F kwa ku... Oh, umenyosha tena mkono. You are welcome.
Hapana, nilikuwa nafunga mkono.
Ah, okay. Okay, asante kwa swali lako na kwa ufafanuzi wa dada yetu Bi Halima. Mwingine mwenye swali? Abu, Dr. Abu, karibu.
Je,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Mjomba wangu, mtoto wa dadangu Halima, naomba nikuulize, wakati umesafiri ulisema ulishindwa kufata diet. Sasa ulishindwa kufata diet kwa maana ya kwamba utamsumbua mwenyeji wako au hivyo vyakula vilikuwa havipatikani huko ulipo, na ilikuwa ni hapa au outside, nje ya nchi?
Asante kakabu, nilikuwa niko nje ya nchi na ugeni kwa kweli ulikuwa ukinisumbua. Nilikuwa nikiona shida kubwa kuambia wenyeji wangu mie sitaki hichi, nipikie hichi, nipikie hichi, nipikie kile. Ni hivyo.
Thank you.
Asante Dr. Abu kwa hili na asante mama yetu Halima kwa ufafanuzi. Jen, karibu. Umefungua mic lakini nikaifunga. Jen, naomba fungua mic yako kama unahitaji kuuliza swali uweze kuuliza swali.
Asante. Habari za kutwa?
Nzuri, alhamdulillah. Sijui wewe umeshindaje leo hii.
Salama.
Karibu.
Sasa mimi dokta, nilikuwa namuuliza mama hapo, yaani mfano kama mimi hapa, unaweza ukashinda na njaa hujala kitu chochote, yaani ukaamua tu ukakaa labda mpaka saa 6 hivi hujala kitu, unashangaa asubuhi umepima sukari iko 5, afu kikaa mpaka hiyo saa 6 unapima unashangaa imeenda iko 9. Labda hapo tu tusaidie dokta, ni kitu gani ambacho kinafanya sukari ipande wakati hujala kitu chochote cha wanga, hujavunja masharti yoyote, yani upo tu sana sana, labda umekunywa maji,
Okay, asante kwa swali lako zuri, lakini mimi swali jibu nitaka nielekeze kwa Dr.
labda hapo tusaidie.
Abu au Dr. Uthman. Dr. Uthman yumo? Dr. Abu au Dr. Uthman?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam.
Habari za leo?
Alhamdulillah, habari za kwako kwa ulipo?
Njema kabisa.
Swali la dada yetu ulisikia?
Nimelisikia.
Okay, you are welcome.
Kwanza asante kwa swali lake zuri. Hapa kinachokuja ni kwamba unapokuwepo hujala, Ukapima sukari ukaikuta iko chini, alafu ukaendelea kutokula, alafu baadaye unakuja kuipima sukari unaikuta imepanda iko juu. Hiyo isikupe wasiwasi. Ndio maana katika utaratibu tunaokwenda nao kwenye kuponya sukari ni kwamba kuna kipindi tunafunga. Hii ni kama ifuatavyo, ni kwamba sukari si kwamba ile inayopimwa kwenye damu tu ndio ipo. Kwenye damu tunapopima tunapima plasma, yaani kuna sukari tunapima plasma, ina maana ni ile damu ya juu, lakini kuna sukari ni kwamba inakuwepo ipo katika baadhi ya sehemu za mwili imehifadhiwa. Kuna sukari inahifadhiwa kwenye ini katika fomu ya glycogen, ni kwamba inavunjwa vunjwa inaingia katika fomu ya glucose, ndio hiyo ambayo tukipima kwenye damu tunaipata hiyo. Sasa unapokuwepo hujala, ni kwamba mwili unahitaji nguvu, na ili mwili upate nguvu inabidi mwili upate sukari. Sasa ni kwamba unapokuwepo sasa hujala na mwili unahitaji energy, inahitaji nguvu, inabidi ile sukari iliyohifadhiwa sasa ikatolewe ile ije itumike kuupa mwili nguvu. Kwa hiyo kuna homoni inaitwa glucagon inazalishwa, hiyo inakwenda kuivunja vunja ile glucose ambayo ipo katika ini nini, inatolewa katika viungo tunavyo, inamwagwa kwenye damu. Kwa maana hiyo ukipima utaikuta ipo juu, na ndio maana tunashauriwa kupima kipimo cha A1C. Yaani ile A1C ni kwamba tunapima kiwango cha sukari sasa kilichokuwepo kwenye mwili, na inategemea sehemu mbalimbali. Huwa wanapima, inapimwa baada ya miezi 3, lakini sehemu nyingine wanapima kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo ni kwamba tunapopima si kwamba tunapima kile tulichokula leo tu ndio kitupe matokeo kwamba hatuna sukari. Unaweza ukapima sukari ukakuta iko 6, lakini A1C yako iko zaidi ya 5.5, yaani iko juu sana. Kwa hiyo ni kwamba ile sukari itamwagwa iletwe upande wa pili, ile ambayo imejificha ndio itaanza kutumika hiyo. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Kama unakula vizuri, unafuata miiko, unapata usingizi wa kutosha, unakunywa maji ya kutosha, unafanya mazoezi, uingizi vyakula vyenye glycemic index kubwa kama hizo za starch, mawanga hayo, ni kwamba sasa vile sukari itakavyokuwa inatumika iliyohifadhiwa ndio inaenda kuisha mpaka mwisho wa siku unaanza kupata vile vipimo sahihi. Nafikiri mpaka hapo nimekujibu. Asante.
Asante Jane kwa kuuliza swali hilo zuri na asante Dr. Uthman kwa kutoa ufafanuzi mzuri. Kwa mujibu wa ilivyo na Dr. Uthman alivyosisitiza, ukiwa unafuata diet, unafanya mazoezi, sukari kama imepanda, yani lisikutie mshtuko. Jua sukari ile haijatoka sehemu nyingine yoyote isipokuwa imetoka mwilini, na sukari iliyotoka mwilini kile ikipanda ndio inazidi kutumiwa. Kwa maana hiyo hupasi kuwa na stress. Asante sana Dr. Uthman kwa ufafanuzi huu mzuri. Na hii hata jana nadhani walikuwepo katika 7 day challenge ambayo ripoti aliyotuma Dr. Jasmine pia ilionekana. Dr. Jasmine sijui upo umo leo umo? Dr. Jasmine? Haya, Dr. Jasmine huenda akawa hajahudhuria live. Dr. Jasmine sukari yake ilikuwa inasoma I think 4, inasoma 4, lakini jana akafanya mazoezi ya kutosha, hali ya kuwa hajala, mazoezi mingi. Sasa yeye aka expect anataka sukari yake, lengo lake sukari yake ije 3, ana hamu ya hivyo kwa sababu imesoma sukari yake 4 takriban mwezi mzima au zaidi ya mwezi. Sasa amefanya mazoezi kabidii ile ile sukari angalau ishuke 3 tu, lakini badala yake ikafika 5. Maana yake how come? Kwa nini sijala mazoezi ya kutosha? Kwa nini sukari haijashuka imepanda? Hii ndo kama vile alivyosema Dr. Osman, umefanya mazoezi, mwili unahitaji nguvu na wewe hujala, mwili nguvu upate wapi? Inachukuliwa sukari iliyokuwepo katika ini imehifadhiwa, inaletwa katika damu, inatumika. Sasa umepima sukari, wewe hujala, lakini katika damu sukari imeingia kutoka katika ini lako, ndo alipopima sukari yake ikapanda juu. Then tukafanya consultation, akaelewa, akasema oh, My God. Leo kapima sukari yake 3. Nadhani walikuwa katika 7 day challenge ya Dr. Angela, Dr. Jasmine, nadhani ile ripoti yake wameiona. Jana ilisoma 5, yani mwezi mzima inasoma 4, lakini jana 5, leo ikasoma 3, ambaye mwenyewe aliipendelea isome hivyo. Asante Dr. Othman kwa ufafanuzi ulioshiba. Nimkaribishe Anastasia. Anastasia, karibu.
Asante, habarini za jioni.
Nzuri kwa niaba ya wanafamilia wa Reviva.
Mimi swali langu nalielekeza kwa Dr. Osman au Dr. Abu. Swali langu ni kwamba kwa mfano mimi sukari yangu bado inasoma tarakimu 2, haijashuka, haijawa tarakimu 1. Je, nikipima hicho kipimo cha miezi mitatu jibu linaweza kuwa chini ya hizo tarakimu 2? Sijui nimeeleweka?
Ya, umeeleweka. Swali limeelekezwa kwa Dr. Othman au Dr. Abu.
Ndio.
Halo.
Halo.
Naomba urudie tena swali, ulikatika.
Yaani mimi sukari yangu inasoma zaidi ya 10, 10, 11, 12, 13 mpaka 15. Je, nikipima kile kipimo cha miezi mitatu ina maana naweza kupata matokeo chini ya hiyo 10?
Kwanza mara ya mwisho ulipima lini iko kipimo cha A1C?
Nilipima mwaka jana mwezi wa 6 wakati nimelazwa hospitali ya Masisa kule Mbweni. Kipindi hicho kilikuwa ni 9 na point something.
Na kikawa ngapi? Ilikuwa 9 point something.
Yeah.
Sasa kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 mpaka sasa hivi, ina maana kuna miezi zaidi ya 6 ishapita.
Ni kama miezi 9 au 10.
Kwa hiyo wewe kakipime kwanza, hayo majibu yatakayopatikana ndo tutakuwa tumepata majibu hapo. Lakini sasa hivi tukikwambia itakuwepo imeshuka au imepanda, tutadanganyana. Kapime kwanza, hayo majibu ndo yatatupa ukweli, kwa sababu ishapita miezi 6 sasa.
Haya, asante, nashukuru dokta. Yeah, ni karibu miezi 10 kwa sababu bado miezi miwili itimie mwaka.
Kapime sasa hayo majibu ndo tutapata pa kuanzia.
Haya, nadhani nitapima next week.
Haya, asante. Haya.
Asante sana Anastasia kwa swali lako na asante sana Dr. Othman kwa ufafanuzi. Mwenye alonyoosha mkono yote anaweza akafungua mic akauliza, kwa sababu sometimes tunanyoosha mkono bahati mbaya, sometimes tunakusudia. Kwa maana hiyo kakaangu Juma Nyoto wawili amenyoosha mkono, kwa maana hiyo yote anaweza akauliza swali. Okay, sa mimi basi nielekeze swali langu kwa mama yetu Bi Halima. Bi Halima, mimi nina maswali mawili. Jambo la kwanza, tupe siri iliyokufanya upone sukari moja kwa moja, tupe siri hiyo.
Naam.
Hilo la kwanza. Swali la pili, kipi kilichokuthibitishia haswa kuwa wewe umepona sukari? Yaani tupe siri uliopambana nayo. Tunajua umo katika 7 day challenge, lakini tupe siri ambayo iliyokusaidia wewe kupona sukari. Na jambo la pili, swali la pili, kipi kilichokuthibitishia haswa kuwa wewe ushapona sukari? Karibu mama yangu Bi Halima.
Haya, inshallah, asante. Swali la kwanza unasema nikupe siri kwa nini nimepona. Nikupe siri vipi Dr. Masudi tena kidogo ilo la mwanzo?
Siri iliyokufanya upone sukari. Maana yake kila mtu anapambana, tunatoa njia, lakini pengine una jambo lako.
Haya, haya, sawa,
Hilo ndo tunataka kulijua. Ikiwa tumekuelekeza sisi, ikiwa umelipata kwengine, yani hilo ndo tunataka kulijua kutoka kwako. Na swali la pili, kipi kilichokuthibitishia haswa kuwa wewe tayari umeshapona sukari?
inshallah. Haya, siri haswa ni kwamba nilipambana, nilijitahidi, yani nilifuata masharti. Kwa ufupi, nilifuata yale masharti yote niliyokuwa nikielekezwa katika grupu kwa usimamizi wako na wengine wote waliokuwa kwenye grupu. Niliachana na yote ambayo yale labda wanga nini sukari, nilifanya mazoezi na bado naendelea navyo hivyo vyote, kuachana na wanga, sukari, mazoezi ndio siri ya mafanikio haswa. Vitu hivyo ndio siri hasa ya mafanikio, ndio maana nikafikia hapa nilipofika leo. Na kilichonithibitishia kwamba sukari nimepona, ndio nilikwenda kupima na nikafanya testi kidogo juzi moja, na ndio nikaamini kwamba kweli nimepona, lakini na bado ndio nimo naendelea na mikakati kama kawaida. Nataka nipone zaidi kwa kweli.
Haya, okay, swali langu lipo hapa. HbA1c ya kwako ilikuwa 5.2 na alhamdulillah ni nzuri kwa sababu tunataka isome kuanzia 5.5 kushuka chini. HbA1c ya dada yetu Natu ni 5.0, yani ni nzuri zaidi, lakini dada yetu Natu hatumuingizi katika grupu walopona sukari.
Aha.
Dada yetu Natu hatujamuingiza, wewe tumekuingiza. Unadhani kwa nini wewe tumekuingiza na lakini Natu hatujamuingiza?
Haya, nadhani labda kwa kuwa dada Natu hajafanya hiyo majaribio,
Majaribio yapi?
hajala hajala.
Majaribio yapi? Na wewe umefanya majaribio wapi?
Mimi nilijaribu kula chapati juzi na kachori na nikapima baada ya masaa 2 na sukari yangu nikaikuta iko 6.6 nakumbuka. Yeye bado dada Natu hajafanya hicho kipimo hicho, na unatakiwa kila baada ya masaa hayo isifike 7.8 kama sijasahau, ifike 7.7 kuja chini.
7.0 kuja chini ndo tunapotaka. Wonderful, asante kwa majibu yako mazuri na nataka nitoe nafasi zaidi kwa anayehitaji kuuliza. Kuna mmoja muona kaonyosha mkono. F, kama mmekuona umenyosha mkono, welcome, naomba umuulize swali.
Asante, nilinyosha mkono nitaka nijue dada yangu, namuita dada kwa sababu mimi sasa na approach 50, kwa hiyo 56 ni mzaliwa wa pili kutoka kwangu kwa Kiafrika tunaashumu miaka miwili miwili.
Okay, good, good. Yeah.
Dada Halima, nilitaka kujua ulipogundua kwamba sasa mimi nina changamoto ya kisukari, uliweza kupata kujua sosi yako ni nini? Maana kumekuwa na maneno mengi sana, wengine wanasema kuna kurithi, lakini Dr. Othman ananiambia "Ah, hili mimi silitambui." Wewe uliona nini? Sisi wengine pengine tuna changamoto zingine. Je, kuna changamoto nyingine ambayo unayo nje ya sukari ambayo labda ndio imetrigger sukari, au nini kilifanya sukari yako ikapanda? Tusaidie kwenye hilo, inaweza likatuelimisha zaidi pengine.
Inshallah. Mimi kikubwa kilichonifanya nipate sukari nilivyojiona mimi mwenyewe ni stress. Ndani ya mwaka huo yani mwaka wa nyuma yake 21 nilipata mitihani ndio ambayo ilinifanya nikapata hiyo. Nilipata mitihani ya pamoja kwa pamoja, mmoja baada ya mwingine. Labda nifafanue kidogo, niseme kidogo, tusitaki nifafanue sana. Niliunguliwa na nyumba yangu moto na mtoto wangu mmoja akafariki kwenye hiyo nyumba. Then nikafiliwa na mtoto wangu akafiliwa na mume wake ambaye ilikuwa ndoa ya miezi 5 tu. Baada ya kipindi hicho ndio mimi nilipojigundua nina sukari.
Sijui nimelijibu swali lako.
Ah, pole sana dada Halima, umenijibu vizuri sana, nadhani ni elimu kwetu sote.
Asante,
Pole sana sana, inshallah.
asante, asante, asante,
Oh, pole sana mamangu Halima kwa mitihani, ndo dunia, hapana raha. Raha mpaka tunakufa. Kwa maana hiyo, pole kwa mitihani hiyo, na Mwenyezi Mungu atulinde na mitihani mingine mikubwa mikubwa.
asante. Amina, inshallah, amina.
Haya, kwa vile hakuna mwingine anahitaji kuuliza swali, nadhani nimpe Dr. Abu aweze kutoa ushauri wowote, aweze kusema lolote at the end leo tufunge live yetu. Dadangu Rehema, una swali unataka kuuliza?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Dr. Abu.
Dr. Masudi, mimi sina la kusema na watu nataka niongee nao hapa. Nimpongeze tu mjomba wangu, nimpongeze mpwa wangu kwa hatua aliofikia, aendelee kutunza afya yake.
Asante,
Kwa hiyo tuseme sote hongera, hongera kwake. Asante.
asante, inshallah, asante.
Shukran, shukran Dr. Abu kwa kujali, japokuwa una watu lakini umetumia nafasi hii kusema lolote. So nataka nimpe mwingine ili atufungie zaidi. Nataka nimpe nani? At least dadangu Grace. Grace, you are welcome. Naomba useme lolote tafadhali. Fungua mic dada yetu Grace. Grace yuko mbali na simu. Korthum, umefungua mic kuna muda kwa maana nataka utufungie live ya leo. Korthum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa dokta,
Naam, nakusikia.
halo,
Hello.
niko katika bajaji naenda nyumbani.
Haya, okay, worry out, worry out.
Pale viatu vyangu pale.
Haya, funga mic yako. So muda kusema kweli ushamaliza. Hii natoa tahadhari kwa yoyote yule ambaye ana manage sukari yake halafu inasoma for example 4 4 4 4 4 4, then akaamua kula bila kupata information ya kwetu. Mgonjwa yoyote mwenye tatizo la kisukari, maana yake kongosho lake ndo lililofeli, ndo maana mpaka akapata hili tatizo la kisukari. Maana yake aidha kongosho lake halitoi insulini wa kutosha au wahakadha. Hili ni jambo la kwanza. Au sometime kongosho lake ni zima, lakini ana tatizo la insulin resistance, ana kemikali nyingi zinazozuia insulini wake wasiweze kufanya kazi. Unaweza ukamanage sukari yako ikasoma 4 pengine muda wa miezi 3, lakini ikiwa haya matatizo mawili hujayatibu, maana yake hujatibu tatizo la kongosho wala hujatibu tatizo la kutoa zile insulini resistance, maana yake siku utakaokula uwanga sukari yako itapanda, au siku utakaopata mshtuko basi sukari yako itapanda, au ukipata jambo ambalo litakutia tafrani na wasiwasi katika akili yako, sukari yako itapanda. Ndo maana tukamuuliza mama yetu Halima, kipi kilichokuthibitishia wewe kuwa umepona sukari? Akasema ya, nimepima HbA1c, sukari yangu ilikuwa iko sahihi kama mtu wa kawaida, ambayo ni 5.2, 5.2. Lakini ukiachana na hilo, nikapima ile pale random glucose test, nimekula carbohydrate, nimekula uwanga ndani ya masaa mawili nimepima. Na ukila uwanga alafu ukipima ndani ya masaa mawili, ya maana hapa tunaangalia uwezo wa kongosho lako na kiwango cha chemical zile insulin resistance zilizokuwemo ndani ya mwili wako. Je, zimo za kutosha au zimepungua au zimemaliza? Maanake kumaliza 1% haiwezekani. Maanake hata mgonjwa aliyekuwa hana tatizo la sukari, basi insulin resistance anakuwa nazo, lakini anakuwa hazipo nyingi, hazina madhara. Sasa je, zile insulin resistance alizokuwa nazo zina madhara au hazina madhara? Ndio maana tunamwambia apime hii random glucose test, maanake ale carbohydrate, ale uwanga, ale starch, halafu ndani ya masaa mawili apime. Maanake unakula uwanga, Halafu unalipa gap kongosho na unalipa gap insulin wafanye kazi ndani ya masaa 2. Halafu upime sukari yako, tunataka isome kuanzia 7 kushuka chini. Ukifanya kipimo hichi, maana yake kongosho lako linafanya kazi vizuri, insulin resistance ndani ya mwili wako hamuna. Hapa itakuwa ni uthibitisho mwingine utakwamba wewe tayari umeshapona sukari. Lakini huwa tunatoa tahadhari kila siku, ikiwa mwanzo ulikuwa huna tatizo la sukari ukapata tatizo la sukari, maana yake haitokuwa ajabu umepona sukari ukapata tena tatizo la kisukari. Sasa ili hili tatizo lisijirejee tena, ikiwemo kwa dada yetu, mama yetu, dada yetu Bi Halima, ikiwemo kwa kina Kasim, kwa kina Jumanne na wengine, maana yake yale mafunzo waliyopata exactly katika 7 day challenge ile elimu walioipata kule, wanapaswa kuitumia, japokuwa watakuwapo hapo nje ya program ya 7 day challenge. Hata kama watakuwepo nje, waitumie ili lile tatizo lisije likajirejea tena. Maana yake wakijiachia, basi tatizo upo uwezekano asilimia kubwa likarudi, kama vile mwanzo walipojiachia tatizo wakalipata, na sasa hivi wakijiachia, maana yake tatizo linaweza likarudi. Nini wanachotakiwa kufanya? Jambo la kwanza, wanatakiwa waiogope starch. Actually waiogope. Jambo la pili, vinywaji, hapana kunywa. Huna haja ya kunywa kinywaji kwa sababu ushapitia changamoto kubwa. Hii itakusaidia, umepata mwaliko, unaweza ukajiachia, lakini then vile vile ukaendelea kujifanya tahadhari. Hivyo ndo utaratibu wetu ulivyo. Then nadhani William kanyoosha mkono, nimpe nafasi aweze kuuliza swali, halafu na kama mwingine anataka kusema lolote aongezee, ama kuna mwingine anataka kuuliza swali basi anaweza kuuliza swali. Will, karibu.
Halo?
Halo, tunakusikia.
Za kwako dokta.
Nzuri, za kwako wewe?
Safi, habari ya huko?
Ah, huku tunaendelea vizuri, sijui za kwako huko.
Safi, mi Beni bwana.
Ben, okay, huku imeandikwa Will. Karibu Ben.
Mnaendeleaje huko?
Huku alhamdulillah tunaendelea vizuri sana, sijui wewe.
Ah, na sisi tunaendelea tunakomaa na vitu vyetu huko.
Mwenyezi Mungu atatufungulia zaidi.
Tuna, naona kidogo at least tunaelekea kuna challenge.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Maana unakuta yani ulivyotoka na unapoenda at least unaona kuna mabadiliko.
Ya, kuna matumaini.
Ya, kuna matumaini.
Alhamdulillah. Una swali lolote unataka kuuliza?
Mimi sina swali nsachi. Maswali napataga wakati napima asubuhi. Leo nipo. Halo?
Hello, nakusikia.
Naona leo nipo vizuri, maana asubuhi ilikuwa 10, nikaja nkala ile mchana nkapima nkakuta ipo 11.0. Na naona ikiwa na pointi zero kidogo ina accelerate vizuri.
Ya, tutaangalia kesho asubuhi kipimo chako cha asubuhi.
Sawa sawa, nashukuru.
Okay, good. Thank you. So, jambo jingine ninallohitaji kukumbusha, tafadhali piga screenshot, tuma katika group lako.
Haya.
Piga screenshot, tuma katika group lako. Kwa sababu Jumamosi na Jumapili hakuna live, lakini upo uwezekano tukafanya live kwa wale wanaotuma screenshot tu siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, live ya dakika 30 kwa wale wanaotuma zile screenshot. So piga screenshot yako, tuma ndani ya group lako. Mwingine anataka kusema lolote, nimkaribishe. Mwingine anataka kusema lolote? Kama hakuna, basi nimpe hongera mama yetu Halima kwa jitihada yote aliyoifanya mpaka leo matokeo yake anafanya presentation katika live yetu. Anahitaji kuongea na mimi, tafadhali unaweza kunipigia ndani ya hizi dakika 5. Baada ya dakika 5 upo uwezekano hata ukinipigia nisipokee au nitumie message. So kwa haya machache nikutakieni usiku mwema. Thank you.